Edita Severiani, Esther Leonard, Jacqueline Justin, Justa Dionizi, Hajrati Idi, Edita Severioni, Edita.
Haki za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea rushwa wala kutoa rushwa.
Waheshimiwa, mimi mwenyekiti wa wilaya sipendi kuwaangusha. Ninaamini wilaya, mkoa, taifa wameleta jina langu hapa. Nyinyi wenyewe ndio shahidi mlinichagua kuwa kiongozi wa wilaya hii wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini kazi ninayoifanya sasa, bado kata 4 sijawahi kukosa viongozi. Inawezekana wengine viongozi wenzangu wamekuwa na udhuru, mimi sijawahi kuwa na udhuru hata siku moja, na ninaamini nitamaliza. Waheshimiwa, sababu kubwa inayonifanya mimi sasa nije kwenu, ninapenda kuja hapa, cha kwanza na kuja kuimarisha Chama cha Mapinduzi, lakini pili kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama unatekelezeka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa, nimetembelea sehemu mbalimbali, lakini nilipofika Bilele nimetembelea utekelezaji wa ilani, nimetembelea mashule, vyoo mbalimbali. Kwa kweli nimeridhika kiasi cha kutosha. Kila mara tulipokuwa tukienda tunakuta ni majanga, lakini Bilele nimekuta ni furaha. CCM, Chama cha Mapinduzi, sisi tunasema sehemu pale utekelezaji ulikuwa uko sawasawa, sisi tunapongeza. Sisi ambapo tukikuta mambo yanaenda sivyo, tunakataa, tunasema hiki ni hapana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nilipofika Bilele nimeangalia shule, mkandarasi huu naomba mpongeze, nimeona amefanya vizuri. Tumeenda hospitali, ukiambiwa pesa na jengo vinafanana, lakini maeneo mengine ni ajabu. Sisi tuko hapa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na bahati mbaya nilikuwa nadhani nafikiri labda niwakumbushe viongozi, kumbe nikakuta Bilele wala haina haja kuwakumbusha, wao wanajua wajibu wao. Nikaja kwa mtendaji nikakuta mtendaji anajua wajibu wake. Sehemu zingine hata wajui kinachoendelea. Mtendaji ukimuuliza anasema mimi mambo haya siyajui, mpaka kwenye halmashauri. Unachanganyikiwa, unajiuliza kitu gani kilicho nyuma yake. Waheshimiwa viongozi, mimi napenda kuwashukuru sana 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 sana. Hii inatupa mwanga, ninaamini kata hii ipo upinzani, lakini tunapoelekea kwa mshikamano huu, ninaamini kipindi kinachokuja tutashinda.
Lakini ni waombe wana CCM, namna kuimarisha chama ni kuongeza wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wawe ni wanachama ambao hawana vyama, wawe ni wanachama wenye vyama. Tunasema karibuni sana, tunawapenda sana, karibu muimarishe chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa viongozi, huu ndio uongozi bora. Unapochaguliwa ukawa kiongozi, lazima ujue wajibu wako ni nini. Wengine watajaribu hata kushika suruali usitembee, lakini piga teke tu, uweze sogea mbele tu. Mungu ndiye anajua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa, sababu kubwa hasa ambayo mimi nilikuwa ninaiona ya kwanza inahusu pesa za kina mama na pesa za vijana. Hapa mmenisomea vikundi vingi 27 toka uongozi umeingia wa Chadema, vikundi vyote kikundi kimoja. Lakini leo tulipokuja kusomewa pesa ambazo zimeshatolewa ni rukuki, zinaenda kwa kina nani? Tunataka watuambie hizi pesa wanakopeshwa wakina nani? Tumekwenda tumeona wakina mama wapo hapa. Nimekuja mara ya kwanza kutembea hapa, hawanionyeshi vikundi. Vikundi vilionyeshwa ni hewa. Nimeenda kuonyeshwa kwenye mafundi pale, wanaranda mbao, wanasema ni kikundi, hamna chochote, ni ujanja ujanja tu.